Haleluya. Sema na Bwana asubuhi ya leo. Zungumza na Bwana asubuhi hii. Mungu yupo mahali hapa asubuhi ya leo. Anasikia maombi yako asubuhi hii. Anasikia mahitaji yako na yapeleka mbele zake asubuhi hii. Sema na Bwana, ongea na Bwana, zungumza na Bwana. Hii ni saa ya kuongea na Bwana. Huu ni wakati wa kusema na Bwana. Karaboseke dikamafura boseka dikapafora boseke dikamasaya ramafora boseke dikiamasaka remafora boseke ndiamasaya. Sema na Bwana mama, sema na Bwana baba, sema na Bwana kijana, sema na Bwana binti yangu. Ni saa ya kuongea na Bwana. Hamkini wakati huu tayari tupo na Clouds TV na watu wanatufuatilia ibada popote kule waliko, popote ambapo unaweza kuwa upo sasa, unakaribishwa kuungana na kile ambacho Roho Mtakatifu tayari anakifanya mahali hapa, kile ambacho Roho Bwana tayari anakifanya katika ibada hapa hemani, hapa katika hema Mbezi Beach A. Jiungamanishe katika jina la Yesu Kristo. Karaboseke tikamafora boseke hinta masaya rakapasaka dikamafora pasayate bosika. Zungumza na Bwana, kabidhi hitaji lako kwa Bwana, kabidhi shida yako kwa Bwana, peleka swali lako kwa Bwana. Ni saa ya kuzungumza na Bwana kwa sekunde chache ambazo tunazo, kwa sekunde chache ambazo ziko mbele yetu. Ninakualika useme na Bwana, uzungumze na Bwana, ongee na Bwana. Ni saa ya maombi, ni saa ya kumuita Bwana. Rakapasaka dikamafora baseke dikapasaka manda mafora basaka dina manda indikikapafora basaya manda masakara baseke. Hakuna neno gumu kwa Bwana, hakuna jambo linalomshinda Mungu wako. Chochote ambacho kimeshusha moyo wako chini, kimevuruga imani yako kwa Bwana, sasa mwamini Bwana unapofanya maombi haya, unaposema na Bwana, unapoongea na Bwana, Roho Mtakatifu anadaka hilo hitaji, anapokea hilo hitaji na linapelekwa mbele moja kwa moja. Wewe unaitufuata katika mtandao, wewe unaitufuata na Clouds TV, popote pale ulipo, ni saa ujiungamanishe na kile ambacho Bwana anakifanya mahali hapa, kile ambacho Roho Mtakatifu anatenda katika ibada hii. Ni saa ujiungamanishe. Ramafora boseke intamasaya rekepesikitina mafora bosaka intamasaya rakaposeke. Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kifungo kinavunjika na kamba zinakatika na minyororo inavunjika, magereza yanafunguka katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, kwa damu ya Yesu Kristo, ipo nguvu ya Bwana inatembea, mkono wa Bwana unatenda kazi. Ramafora boseka, unafunguka, unakombolewa, unawekwa huru katika jina la uweza la Yesu Kristo. Rika pafora boseke diria magasaya manta mafora bosiki tina masaya rika pafora boseke. Karamadara boseke dikia mafora bosaya reka pafora bosiki tina manda mande boseke rika pafora bosaka rika pafora bosiki tina manda boseke. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa uzima, asante Roho wa milele.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu wetu. Asante Mungu wetu. Asante Roho Bwana. Reka pasaya. Dikapafora boseke. Diria magasaya. Mandama fora bosaka. Reke pesikiti na mandara boseke. Hora boseke tinama. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Hicho ambacho namuuliza Bwana afanye kwako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunatamka kimekuwa tayari. Tunatamka kimetendeka tayari. Tunatamka Bwana amekupa tayari. Tunatamka Bwana amefanya tayari. Tunatangaza Bwana amefanya tayari. Imekuwa katika jina la Yesu Kristo. Imetendeka katika jina la Yesu Kristo. Remafora bosaka dikapafora bosaya, katika jina la Yesu Kristo, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Unayetufuata kwa television, unayetufuata kwa mtandao, na wewe uliyeko madhabahuni pa Bwana wakati huu, tunatamka ya kwamba hicho ambacho umekipeleka mbele za Bwana kwa maombi yako, kwa sala yako, kwa ukiri wako mbele za Bwana, katika jina la Yesu imekuwa tayari. Bwana amefanya tayari. Bwana ametenda tayari. Bwana amesikia. Bwana amejibu tayari. Na pokea sasa muujiza wako. Pokea sasa baraka yako. Kanisa, katika jina la Yesu Kristo, sema ameni yenye nguvu sana kwa Bwana. Shangilie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Karamafora boseke. Entamafora boseke. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako yote miwili mbele za Bwana, sema ukiri wa imani. Sema katika jina la Yesu Kristo, ninayo baraka yangu asubuhi ya leo, na kile ambacho nimekipeleka mbele za Bwana kwa maombi yangu, ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba tayari ninacho kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Ukemea pamoja nami, sema katika jina la Yesu, kikwazo chochote, upinzani wa aina yoyote, sema umeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Sema ninapokea sasa kila ahadi ya baraka kwa maisha yangu asubuhi ya leo katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Na ukiwa na imani ya kupokea, sema amina yenye msisimko mkubwa. Sema pokea, pokea katika jina la Yesu, itimie kwako, itendeke. Hata unayetufuata kwa njia ya television, popote pale ulipo, popote uko uliko, kwa njia ya mtandao, pokea, iwe kwako. Bwana akupe katika jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu Kristo. Mara ya mwisho kabisa, kutano tuseme ameni kwa Bwana tena. Karamasaya raboseke endamafora boseka, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Yesu, Yesu na mwamini, Thabiti.
Oh Yesu,
Yesu
yu thamani
yu thamani ahadi zake kweli.
ahadi.
Imba Yesu, Yesu
Yesu, Yesu, namwamini,
namwamini, nimemwona thabiti.
nimemwona, nimemwona Yesu. Oh Yesu,
Yesu,
yu thamani
Yesu yu thamani ahadi zake kweli.
ahadi. Yesu, Yesu, namwamini Yesu,
Yesu, Yesu namwamini,
nimemwona
nimemwona thabiti.
Yesu,
Yesu, Yesu yu thamani ahadi zake kweli.
yu thamani ahadi.
Hallelujah. Kwa sekunde kama 2 ama sekunde 5 hivi tuwe kimya uweponi mwa Bwana, katika utulivu wa Bwana. Tutulie uweponi na utulivuni mwa Bwana. Amkini Bwana anataka aseme nasi jambo, anataka azungumze nawe kitu. Hii ni saa ya utulivu mbele za Bwana, apate kusema nasi sasa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anaweza kuwa anakukumbusha jambo fulani ambalo linainua imani yako juu, linaweza kuwa linainua matarajio yako kwa Mungu juu zaidi ya siku ya leo. Ukiwa katika utulivu huo, Roho Mtakatifu sema nawe, akizungumza nawe. Maombi yangu kwako ni kwamba utasikia kuinuliwa tena, utasikia kutiwa nguvu na Bwana tena, utasikia kuinuliwa moyo tena na Bwana. Wewe uliyekuwa moyo wako umeinama, moyo wako umechoka, moyo wako umeshuka. Unaweza ukawa uko hapa ndani ama unatufuata kwa television ama hata kwa mitandao ya jamii. Popote huko ambako uliko, Roho Mtakatifu aseme nawe jambo litakaloinua imani yako juu tena, jambo litakaloinua moyo wako tena kwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe moyo tena, uinuliwe moyo wako tena, roho yako inuke juu tena, roho yako itiwe nguvu tena, katika jina la Yesu. Roho Bwana anaposema nawe, anapozungumza nawe, sikia tumaini kuchipuka upya ndani yako, sikia imani kuinuka tena ndani yako, sikia hali ya kutarajia makuu kutimia katika maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo, hicho ambacho Roho Bwana amesema nawe sasa, katika jina la Yesu natamka kithibitishwe ndani ya maisha yako, kitendeke kwako, na kikatimie katika maisha yako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa damu ya Yesu Kristo. Iwe kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Karaboseke dikamafura boseke abasai intaba kara kati yeah, yeah, A, B, E, N, O, Na, T, T,
Oh Yesu,
Yesu, Yesu,
yu thamani
Thamani
ahadi,
ahadi
ahadi zake,
zake ahadi zake Bwana, ahadi zake kweli
ahadi zake,
Bwana,
ahadi zake Bwana, ahadi zake Yesu, ahadi zake kweli.
ahadi zake kweli. Hallelujah, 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 hallelujah. Baba, nawainua wanawake na wanaume wote ambao Bwana asubuhi wamefanya maombi ya kutoka ndani ya mioyo yao, wakidhamiria Bwana kukuona wewe ukifanya, ukitenda katika maisha yao kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Baba, maombi yao yakatakabariwe mbele zako, maombi yao yapate kibali mbele zako Mungu mwenye nguvu. Maswali yao yote Bwana yakajibiwe, na kila roho iliyokuwa ikisimama mbele yao kupingana nao, e Bwana, ikanyamazishwe kimya tokea sasa katika jina lenye uweza la Bwana Yesu Kristo. Naweka Bwana wote watu wako mikononi mwako, nikinena hayo kwa Mungu wangu naye kuamini husikia na unajibu maombi. Nimeamini Bwana tayari imekuwa katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na kwa pamoja wote tuseme amen kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana kwa makofi mazuri asubuhi ya leo. Pe Bwana sifa, pe Bwana utukufu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Karibu nyumbani mwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Tafadhali wakaribishe na ndugu zako wengi wanaotufuata kwa television na kwa njia ya mitandao kwa makofi na vigeregere vingi sana kwa Bwana. Karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Geukie jirani iliyokuwa karibu naye, mwambie karibu katika ibada hii kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana ana jambo jema nawe katika ibada hii kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana ana neno jema kwa ajili yako katika jina la Yesu. Mwambie tarajia kutoka kwa Bwana, tarajia kutoka kwa Bwana. Wakati ukiwa unasalimia jirani zako, fundi mitambo wangu utanirudishia setting ya sound iliyokuwa nayo ibada ya kwanza. Utanirudishia setting ya ibada ya kwanza, fundi mitambo wangu. Unaweza kuwasalimia majirani wengine wawili watatu, wakati huo ukiwa unamalizia watu wawili watatu wa mwisho kabisa katika jina la Yesu Kristo. Oh, asante, asante kwa jina la Yesu Kristo. Na washindi waseme amen kwa Bwana mchana wa leo. Walio na furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana waseme tena amen mchana wa leo. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 7, Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 12 mpaka mstari wa 16. Nami ninasoma kwa jina la Bwana.
Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia. Sema nimesikia. Sema tena kwa ushindi, nimesikia. Mungu wako anasikia, mtu wa Mungu, sema amen. Sikio lake si zito hata lisiweze kusikia maombi yako. Sikio lake si zito hata lisiache kusikia mateso unayoyapitia. Na kuombea Bwana akusikie mchana wa leo. Nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa ni nyumba yangu ya dhabihu, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu na kunyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni, sema amen, na kuwasamehe dhambi yao, sema tena amen, na kuiponya nchi yao, sema tena amina kwa Bwana. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwa huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Na hilo ndilo neno la Bwana tukiwa tumelipokea, tusemeni amen kwa Bwana. Baba, niko hapa mtumishi wako, sema na mkutano kupitia mtumwa wako ambaye nipo tayari kutumiwa nawe. Nafahamu ya Bwana ya kwamba nguvu zangu, uweza wangu, akili zangu haziwezi pasipo wewe. Sasa Bwana, sema na makutano hawa, sema na walioko katika mikoa wakifuata kwa njia ya television. E Bwana, sema na wanaofuata hata kwa njia ya mtandao popote waliko. Nitumie e Bwana chombo kidhaifu, lakini kwa utukufu wako nikalinene neno haya nayaomba katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, na ni katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Kutano tuseme amen kwa Bwana. Sasa tafadhali uketi na Mungu akubariki sana. Ujumbe wangu una kichwa cha faida tatu za uamsho. Faida tatu za uamsho. Tambua utumishi wa hizi flock. Asanteni sana kututumikia. Piga makofi kwa ajili ya hizi flock kwa utumishi wao mzuri. Faida tatu za uamsho unaitufuata katika mtandao. Nina mambo matatu ambayo ni faida ya uamsho. Mwezi wa tano katika ushirika wetu wa Victory Christian Center tunakaza juu ya neno uamsho. Theme yetu ama mkazo wetu ni uamsho. Mwambie jirani yako ni mwezi wa uamsho. Tafadhali mwambie na mtu mwingine tena, ni mwezi wa kuamka kiroho. Bado sijasikia sauti, tuko watu wengi sana. Sema ni mwezi wa kuamka kiroho. Asante na Bwana kubariki. Tunakaza ndani ya mwezi huu kutafuta kuwa na shauku ama njaa kwa ajili ya mambo ya ufalme wa Mungu. Shauku au njaa kwa ajili ya mambo ya ufalme wa Mungu. Tunatafuta katika mwezi huu, twende mbele za Bwana. Kama kuna mahali tumekosa, kama kuna mahali tumepunguka, kama kuna mahali hatujafanya sawasawa, tumwambie Bwana, tunakuja mbele zako, tunaungama, tunatubu kile ambacho hatujafanya ipasavyo. Zamani nimepitia, sijamtambua mzee wangu, mzee Mkufya. Nimefurahi kukuona baada ya miaka mingi sana. Tutambue uwepo wa mzee wetu wa kanisa, mzee Mkufya. Asante sana, Mungu akubariki baba. Ni mwezi ambao tunakaza kumwonyesha Bwana ya kwamba tuna njaa, tuna shauku. Lakini kama kuna mahali ambapo tumeteleza, kuna mahali ambapo tumekosea, kuna mahali ambapo tumebweteka, kuna mahali ambapo hatujakaa sawasawa, ni wakati wa Roho Mtakatifu kutukumbusha ya kwamba tunapashwa turejee tena katika viwango vyetu vya kiroho. Sema amen kwa Bwana. Turudi tena kwenye kiwango, turudi tena kwenye kipimo cha maisha yale ambayo tumeitiwa, maisha ya wokovu, maisha haya ya neema ya kumjua Bwana kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Huu ni wakati ambapo tutoke kwenye kiwango cha mazoea ya dini ya Assemblies of God, kiburi cha VCCT, na kusema ya kwamba hatutaingia mbinguni kwa sababu ni VCCT members.
Hatuingii mbinguni kwa sababu ni wa TAG, bali tunaingia mbinguni kwa sababu tuliupata wokovu, tukautunza wokovu na tukaishi nao mpaka mwisho wa safari yetu, na hatimaye tumeingia mbinguni tukitamkwa na Yesu kama washindi. Hatukati tamaa, tunatembea na wokovu huo. Nimesema siku ya Ijumaa nilikuwa naanza utangulizi wa somo hili, nikasema ya kwamba tumekuwa na hali ya kupokea wokovu na kushika kwa mkono mmoja na kushika bila kumaanisha. Nikakaza na Roho Bwana alikaza kusema tunapaswa kushika wokovu kwa mikono miwili. Tunapaswa kuishika imani kwa mikono miwili. Tunapaswa kumshika Yesu kwa mikono yetu yote miwili. Mkutano, nisaidie kusema amen kwa Bwana. Kumshika Yesu na mikono miwili. Huu ni wakati ambapo tunatamani tuonyeshe tulivyo na mzigo kwa wasioamini bado, watu ambao wamerudi nyuma, watu ambao wameanguka dhambini, watu waliopotea huko ulimwenguni, kwenda kuwaleta kwa Bwana, kuwaleta kwa Yesu Kristo. Ni mwezi ambao tunataka Bwana afanye mabadiliko katika maisha yetu. Tulikuwa kuna vitu hatuvipi kipaumbele, tuanze kuvipa kipaumbele. Kulikuwa kuna vitu ambavyo hatuvichukulii kwa kumaanisha. Tumwambie Bwana tunataka sasa kumaanisha, tunamaanisha kutoka mioyoni mwetu. Na haya ndiyo maombi yangu kwako unanisikia kwa njia ya television, kwa njia ya mtandao na uliyeko mahali hapa, ya kwamba tunaanza kumaanisha, tunafanya tathmini ya maisha ya kiroho. Tulikwama wapi? Tulikosea wapi? Tunaanza kwa kumaanisha kutengeneza maisha yetu. Ibada, tuseme amen kwa Bwana. Ufunuo sura ya 2 ukianza mstari wa kwanza mpaka wa 7, Biblia inazungumza juu ya kanisa la Efeso. Yesu analisifia lile kanisa katika Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yesu Kristo anampa mtumishi wake Yohana kwa njia ya Roho Mtakatifu. Anasema analisifia ni kanisa ambalo limetunza kweli, limetembea katika kweli, lakini analiambia kitu kimoja tu ambacho limeteleza. Jambo moja tu, anasema umeuacha upendo wako wa kwanza. Umetoka kwenye kipimo cha upendo wako wa kwanza. Sikilizeni watu wa Mungu, kuna namna ambavyo tulianza safari ya wokovu. Kuna namna ambavyo tulianza safari ya imani. Tulianza tukiwa tuna joto, tukiwa ni watu wa ibada, tukiwa ni watu wa kujitoa, tukiwa ni watu wa kumaanisha. Lakini baada ya miaka kadhaa ndani ya wokovu, baada ya muda kupita ndani ya wokovu, tumeanza kuzoelea wokovu, tumeanza kuchukulia wokovu kama jambo la kawaida. Mwezi huu ni mwezi wa kuambia acha kuzoelea wokovu. Zoea kazi, zoea biashara yako, zoea hao uliokuwa nao, lakini Mungu usimzoee. Mungu hazoeleki. Mungu ni Mungu, anabaki kuwa ni Mungu tu. Tunza wokovu kwa kumaanisha. Tunza wokovu kwa kudhamiria kutoka ndani. Ni wakati Roho Mtakatifu anasema kuna upendo wa kwanza. Kuna jinsi ambavyo ulianza wokovu, kuna namna ulivyoanza safari ya imani. Anataka utembee katika namna hiyo. Kicho cha Bwana, hofu ya Mungu, namna nzuri ya kumpenda Bwana, kujitoa, kujimimina kwa Bwana. Hii itakuwa inamaanisha kujitoa katika kumlingana na Kristo, kujitoa katika kumpendeza Bwana, lakini pia inamaanisha katika kumtumikia na kulitumikia kusudi la Bwana katika maisha yako. Hili neno linanihusu hata mimi mhubiri hapa. Mara nyingi tunapenda kuwahubiri washirika tu ya kwamba ameanza kupoa, ya kwamba ameanza kuchukulia kawaida, lakini hata sisi tunaingia katika mitego hiyo hiyo ya kwamba tunapokuwa na sharika zimeanza kuwa kubwa, tunapokuwa tuna fedha, tuna magari, tuna miji, tunaanza kupoteza lile joto la kwanza la wito. Wakati Mungu anasema nenda kazini, wakati Mungu anasema ingia shambani, tunaanza kupotea, tunaanza kupoteza joto hilo. Bwana afanye rehema mpaka madhabahuni kwake. Bwana afanye rehema. Ni vizuri kuanza vizuri, lakini ni vizuri zaidi kumaliza vizuri. Narudia tena, ni vizuri sana uanze vizuri, ni vizuri sana uanze vizuri, lakini ni vizuri zaidi ukamaliza vizuri.
Namna ya kumaliza vizuri ni kwa kutembea na wokovu, kutembea na joto lako la wokovu kama ulivyoanza miaka kadhaa iliyopita, mpaka siku Bwana akisema inatosha, inaishia hapo, ndio mwisho wako. Mpaka siku Bwana akisema sasa ni mwisho, unamaliza ukiwa umeshinda vita, umemaliza kwa ushindi, ukiwa mbele yako unachosubiri ni kupewa thawabu ya kazi yako njema na kazi njema ambayo umemaliza kwa utukufu wa Bwana. Haya ndiyo maombi ambayo nakuombea katika jina la Yesu Kristo. Kanisa kama hili, hata unanifuata kwa mtandao, sijui maisha yako ni namna gani, kwenye television. Inawezekana ulikwenda kanisani ukiwa na matatizo, na matatizo yako ukaombewa yakatatulika. Ulihitaji kazi ukapata kazi, ulihitaji biashara ukapata biashara, ulihitaji ndoa ukapata ndoa, ulihitaji connection fulani ukapata connection. Nataka niseme Mungu alikuwa anatafuta mahali pa kwanza tu na wewe. Hapo ilikuwa ni mwanzo, ni kianzio pa kuanza nawe, lakini sio mwisho. Si kwa sababu umepata kazi, umepata mume, umepata mke, umepata cheo, umepata biashara, umeanza kubweteka. Roho Mtakatifu analionya kanisa, rudi kwenye upendo wako wa kwanza. Usiseme nilichokuwa nakitaka tayari nimekipata, nitaka mme tayari, nipata gari tayari. Taka niseme utapata laana ukipoteza kile ambacho Mungu alitaka utembee nacho. Niseme vyote unaweza kuwa navyo, lakini uzima wa milele ni muhimu kuliko mengine yote. Huyo mume unayejivunia anaweza akapata ajali akaondoka. Huyo mke unayejivunia anaweza akapata chochote akaondoka. Hilo gari linaweza likapata chochote likaondoka, lakini Mungu hatakuacha. Anasema ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Yesu Kristo ni yeye yule wa jana, wa leo na hata habadiliki. Na kutia moyo asubuhi ya leo, mwezi wa uamsho ukuchochee, viwango vyako vya imani virudi tena juu, viwango vyako vya maombi virudi tena juu, viwango vyako vya utaji virudi tena juu. Bwana akusababishe uanze kujiongeza kiroho na kiimani. Roho ya kiburi cha aina yote ndani yako ikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Andiko ambalo tumelisoma litakuwa na mambo yangu ya matatu na sitakwenda sana, lakini background yake ni hii. Sulemani kwa maelekezo ya Mungu kupitia baba yake anajenga nyumba ya Bwana. Baba yake kwa miaka mingi ameandaa vifaa vya ujenzi. Kwa miaka mingi amekuwa akitayarisha maandalizi makubwa ya kujenga hekalu la Bwana. Hatimaye mwanaye amekuwa ni mfalme, mwanaye amejenga nyumba ya Bwana. Ndani ya miaka 7 hekalu imekamilika. Ndani ya miaka 7 mradi umekamilika. Ndani ya miaka 7 kazi imekwisha. Andiko linasema kwamba ukianza tangu sura ya 6, ndipo Sulemani anakwenda mbele za Bwana kwa ajili ya ibada ya kuweka wakfu hekalu la Bwana. Anafanya maombi marefu sana. Anamuita Bwana kwanza akimwonyesha jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu kutimiza ahadi aliyoahidia baba zake. Lakini pia anamwonyesha ya kwamba ile nyumba imejengwa kwa ajili ya utukufu wake, na watu wakiomba katika nyumba ile, Sulemani anamsihi Bwana ukasikie maombi yao, ukajibu maombi yao. Mstari wa kwanza sura ya 7 anasema, basi Sulemani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketeza na dhabihu, utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba yote. Bwana akashuka, utukufu ukashuka hekaluni. Namwomba Bwana, hili jengo tunajenga la bilioni 5, tusiingie na kiburi cha bilioni 5, tuingie na kiburi cha utukufu wa Bwana katika ile. Ndio maombi yangu. Tutaingia na kichwa kikubwa, tuingie na mioyo nyenyekevu ya kwamba taka utukufu wa mwisho kubwa kuliko utukufu uliotangulia nyuma. Utukufu ukashuka, akaramba sadaka.
Alipokuwa ameirama ile sadaka. Sasa mstari wa 12 inasema kwamba Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia unayoyaomba na mahali hapa nimejichagulia kuwa ni nyumba yangu ya dhabihu. Bwana anashuka anasema na Sulemani. Ndio maombi ya mchana leo. Ashuke hapo ulipo aseme na mchana wa leo. Hata unatufuata kwa television, Bwana ashuke aseme nawe, azungumze nawe. Mara mbili Bwana amekuwa akizungumza nawe. Mara kwanza niliita katibishi. Ipo nguvu ya kuisikia sauti ya Mungu. Ipo nguvu ukiwa una sauti ya Mungu katika maisha yako. Mara ya pili ni wakati nanunua kiwanja cha kwanza cha milioni 300. Bwana alizungumza nami akaniambia, mwanangu, nimekupa ardhi hii. In fact alinitaja jina Mungu Huruma, nimekupa ardhi hiyo. Ndugu zangu, nilipita majaribu, lakini nikikumbuka sauti ya Bwana aliyesema, mwanangu, nimekupa ardhi, sikuyumba, sikutikisika, sikuogopa, sikurudi nyuma. Nilijua Bwana aliyesema, Bwana atatimiza. Ndio maana nakuombea Bwana aseme nawe leo. Akisema Bwana, hautamlaumu mtu, hautagombana na mtu, utakuwa unamlaumu na kusema naye aliyezungumza nawe. Ndipo katika ibada ile Bwana anasema, nimejichagulia mahali hapa, itakuwa ni nyumba yangu, maskani yangu, itakuwa ni mahali pangu, watu walete sadaka zao, watu walete dhabihu zao mahali hapa ambapo nimejichagulia. Lakini ningependa pia niseme kitu ambacho cha muhimu kwa sisi waamini wa kirokole kukisikiliza. Sulemani alijenga hekalu kwa miaka 7 akiwa tayari vifaa vya ujenzi vyote vimetayarishwa na baba yake. Which means ilikuwa ni miaka mingi sana ya ujenzi wa hekalu hilo ukijumlisha na miaka ya maandalizi ya baba yake. Niseme kitu hiki cha muhimu sana. Vitu vikubwa vinahitaji maandalizi. Wakristo wanazungumza na pia nitakazia hapo mbele kidogo, ya kwamba mambo makubwa yanahitaji muda wa kuandaliwa. Kanisa tunatikisika leo kwa sababu tunataka tuwe na kanisa la vitu rapidly, vitu vya fast made, vitu vya ready made. Ndio maana yanatokea hayo Kenya. Haya mambo ambayo mnasikia kwenye vyombo vya habari Kenya ni kwa sababu watu wanataka rapid miracles, wanataka vitu vya papo kwa papo. I want it now, I want it today. Wanaenda kanisani na attitude ya kwamba it must be now. Mungu ni wa now, lakini Mungu anaweza kuwa ni wa then pia. Anaweza akafanya kwa wakati wake. Hatuwezi kumlazimisha Bwana afanye kwa kila wakati ambao tunataka sisi. Mungu ana wakati wake mwenyewe. Hii attitude ambayo ipo ndani ya kanisa la leo ya kwamba tunakwenda kanisani, if it works I stay, if it doesn't work I go away. Hiyo attitude itakuingiza kwa tunayosikia. Na sifanyi biashara ya kutaka washirika, hapana. Lakini nazungumza ya kwamba mambo yamekuwa mengi kwa sababu watu tumemwasi Mungu, ikiwa ni pamoja na watu wa madhabahu. Sasa hivi ni sanaa, sasa hivi ni mazingaombwe, sasa hivi ni uchawi na kadhalika. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, subiri wakati wa Bwana kwako. Subiri wakati wa Bwana, sio alimradi mume. Subiri mume atokaye kwa Bwana, sio alimradi mke. Subiri mke atokaye kwa Bwana. Mungu ana wakati wa kumleta mume mwema kwako. Mungu ana wakati wa kumleta mke mwema kwako. Mungu ana wakati wa kuleta mtoto mwema kwako. Mungu ana wakati wa kuleta biashara njema kwako. Mungu ana wakati wa kuleta cheo chema kwako. Subiri wakati wa Bwana na majira ya Bwana kwako. Kwa hiyo Bwana akamwambia, wakati ndio huu, hapa ni maskani yangu. Na anamwambia mstari wa 13, anamwambia kwamba nimechagua. Mstari wa 13 anasema, kama ingetokea, naweka paraphrasation fulani, kama ingetokea nikazifunga mbingu zisilete mvua, na ikatokea nikaamuru nzige kula nchi, Ikatokea pia nikawapelekea watu wangu tauni. Mstari wa 14 ambao ndio key yetu, mstari wetu wa mchana wa leo. Anasema kwa sababu nitakuwepo katikati yao. Anasema kwa sababu hiyo, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, sema amen. Wakina Nkone tuna jina zuri na mimi nalipenda, naji-identify nikienda mahali naitwa Nkone. Wengine mnaitwa akina Mnyawami, jina zuri. Wengine mnaitwa akina Teremala, jina zuri. Wengine mnaitwa akina Mtanga, jina zuri. Nataka niseme kuna jina zuri zaidi ya kina Nkone. Kuna jina zuri kuliko akina Mtanga. Kuna jina zuri kuliko akina Makasitu, akina nani. Sema amina kwa Yesu Kristo. Asema hao watu wataitwa kwa jina langu. Jina linabeba mtu. Wakati mwanangu Kenneth akiwa high school, mtu mmoja alitaka kumpa kazi. Na sababu ya kutaka kumpa kazi tu kwa sababu ni mwanangu. Kwa sababu ni mtoto wako nitampa kazi. Jina limembeba. Na kuombea uito kwa jina la Bwana. Halafu jina la Bwana likubebe maisha yako. Kama unapokea daka, sema amen kwa Bwana. Ni sawa uitwe familia fulani, sawa kabisa. Na ninyi mabinti mnataka kuolewa kwenye familia fulani, sawa kabisa. Bwana akuungamanisha na familia hiyo. Lakini lipo jina la Bwana. Anasema watu hao wataitwa kwa jina langu mimi. Watakuwa na muhuri wangu mwenyewe, watakuwa na brandi ya Mungu mwenyewe. Ndio maana Israeli akifika mahali anachanua. Mweke jangwani, ha complain niko jangwani. Anabadili jangwa linakuwa mahali ambapo kuna ustawi na uoto mzuri sana. Wakikuweka popote, kama una jina la Bwana utaota, utastawi, utafanikiwa, utabarikiwa, utakwenda mbele. Pokea, sema amina kwa Bwana, kwa sababu una jina la Bwana, kwa sababu umebeba jina la Bwana. Halafu anasema mstari wa 13, mstari wa 13, mstari wa 14, mstari wa 14, pale tuko mstari wa 14. Anasema na kuomba na kunitafuta uso na kuomba wakijinyenyekesha. Jambo la pili, kunyenyekea. Nisema ibada ya kwanza, najua nataka kukimbizana na muda kwa sababu nataka kufanya altar kwa muda mfupi ujao. Ngoja niseme ya kwamba unyenyekevu katika namna ya kibinadamu ni kama udhaifu, ni kama mapungufu. Unyenyekevu unachukuliwa kama udhaifu, kama mapungufu fulani, lakini katika namna ya kimungu ni nguvu. Katika namna ya kiroho ni nguvu. Ukisoma Filipi sura ya 2 mstari wa nadhani kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7, utaona jinsi ambavyo jina analopewa Yesu Kristo, ambalo Biblia inasema ya kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Ukitrace background yake ni kwa sababu ameshuka na kunyenyekea hata akaenda msalabani, mauti ya aibu. Kwa sababu ya kushuka na kunyenyekea kwake, Mungu naye anamkirimia promotion ya jina lipitalo majina yote, jina ambalo kila ulimi unataja. Nataka niseme mchana wa leo, tujifunze kunyenyekea. Ni kitu kinacholeta uamsho. Ukinionyesha kanisa lenye uamsho, nitakuonyesha kanisa ambalo lina unyenyekevu. Unajua Daudi, ukisoma kwa Wafalme wa Kwanza, Daudi kabla hajawa mfalme, Biblia anasema ya kwamba alikuwa anajiona ni mdogo mbele za macho yake mwenyewe. Alipopata ufalme akaanza kujiona ni mkubwa na akaanza kuanguka. Ni Sauli. Sauli alikuwa mdogo mbele za Bwana, ndio maana Mungu anaondoa utukufu wake juu yake. Anamwambia wewe, kabla ya kupaka mafuta ulikuwa mdogo na ulijiona hivyo, lakini baada ya kupata usharika mkubwa, baada ya kuwa unaonekana una umaarufu, unaonekana una hiki, unaonekana una hiki, ndipo ukaanza kujiona ni mkubwa. Mungu aturehemu, Mungu atusaidie. Nazungumza na mimi, najihubiri mwenyewe.
Na nakuhubiri mwenzangu ambaye Mungu anaonyesha baraka zinakufuatilia. Nyenyekea. Kila ambayo unajihisi, kila unayojihisi ya kwamba kuna baraka zinanifuatilia na kutia nguvu mchana huu, nyenyekea, sababu ndio njia itakayotunza moto wa Bwana katika maisha yako. Halafu anaendelea kusema ya kwamba mstari wa 14 anaweza kusema kwamba wakiomba maombi, kila uamsho ulianza na maombi. Kila uamsho, ukiacha uamsho hata katika historia ya kawaida, ukienda kwenye uamsho wa Yerusalemu sura ya 2 kitabu cha Matendo ya Mitume, walikuwa wanaomba siku 49 mpaka siku ya 50 ndipo Roho akashuka. Sio hivi vimaombi vya kujaribu, vya kubipu bipu, vya kujaribu jaribu, walikuwa wanaomba. Na ukiangalia hadi ya Yesu Kristo kwenye sura ya kwanza mstari wa 8 anasema kaeni Yerusalemu msiondoke, mstari wa 4, mpaka ahadi itimie kwangu. Haikuwa ina specifications za muda watakuja kuiona ahadi inatimia lini, lakini walikaa wanangoja diligently, wakifanya wakijua wakati utafika. Ingekuwa ni mimi nimesema ahadi nikasema bila muda, wengi mngelikimbia. Lakini Yesu aliwaambia msiondoke, kaeni mpaka ahadi itimie. Ndipo ahadi ilipotimia kwao, ikashuka nguvu ya Roho Mtakatifu, sura ya 2 mstari wa 4. Nataka niseme mchana wa leo ya kwamba unahitaji uwe na subira kusubiri majira ya Bwana kwa maisha yako. Subiri yetu tunasubiri kwa maombi, tunasubiri magotini, tunasubiri tukiwa tunaliitia jina la Bwana na kutia moyo. Unayesubiri mume, unasubiri mke, unasubiri mtoto, unayesubiri cheo, unasubiri kazi, subiri ukiwa magotini katika jina la Yesu Kristo. Subiri ukiwa magotini pako. Anasema wakaomba. Uamsho wa Azusa ulikuwa ni uamsho wa maombi. In fact waliomba kwa zaidi ya miaka 3 continuously. Unaenda kazini, ukirudi watu wanaenda kuomba. Kanisa halifungwi 24/7, kanisa liko wazi. Ndicho nachokuombea mchana wa leo, ya kwamba uwe ni mtu wa maombi, uwe ni mtu wa kudumu katika kumtafuta Bwana. Acha uzito wa maombi, acha hali ya kutokumaanisha kuomba. Omba, mtafute Bwana mpaka Bwana atimize anachokikusudia katika maisha yako. Mstari wa 14 anaendelea kusema ya kwamba watafute uso wangu, yani kuwa karibu na Bwana na kuziacha njia zao mbaya. Anasema basi, hapa ndipo ujumbe wangu unaanzia. Anasema basi tasikia kutoka mbinguni. Haleluya kwa Bwana. Anasema kama wakinyenyekea, kama wakiacha njia zao mbaya, wakitubu dhambi, kama wataamua kuomba, hawa watu ambao wameitwa kwa jina langu, anasema nitasikia kutoka mbinguni. Na nachotaka nikizungumza hapa kusikia kutoka mbinguni ni katika context ya mstari wa 12. Mstari wa 12 anasema Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba. Mungu anaposema nimesikia uliyoyaomba, anazungumzia kuwa na muda pamoja naye, kuwa na wakati pamoja na Bwana. Mkutano sema amen kwa Bwana mchana wa leo. Kuitikia kwake anakuzungumza kwa mstari wa 12 na mstari wa 14 unatafsiriwa na wa 12, ni katika context ya kuwa karibu na Bwana. Nitoa mfano huu katika ibada ya kwanza, naomba niufanye katika ibada hii ya pili. Nisema kuna wakati mama huwa akiwa ananiambia jambo, anakuja ananiambia hivi, unanisikia au unisikizi baba? Na mimi akiniambia, akiniuliza hilo swali, najua maana yake ni kwamba anaona attention yangu haipo kwake. Ni kama nipo nipo sipo. Kwa hiyo kama ni simu naweka pembeni, namwangalia usoni, naambia ndio mke wangu Joyce, unasemaje? Halafu anaanza kunifafanulia. Wanaume wenzangu waseme amen. Halafu anaanza kuniambia. Sasa maana yake ni kwamba anataka anihisi niko pamoja naye. Anataka athibitishe ya kwamba tuko pamoja. Sio tu sauti na sikio, ngoma ya sikio kuwa inapata tu mtikisiko. Anataka afeel ya kwamba niko pamoja naye. Hiyo ndio kusikia. Sasa anachokizungumza hapa ni kwamba tunapozungumza habari ya Bwana kusema na kusikia, ni kwamba yeye habadiliki, ila wewe unaweza ukabadilika.
Ina maana ya kwamba yeye yuko pamoja nawe. Nataka ufahamu kitu. Na kwa sababu yeye yuko pamoja nawe, maana yake uwepo wa Bwana uko pamoja nawe. Halo? Na kwa sababu uwepo wa Bwana uko pamoja nawe, maana yake ni hii, utukufu wake pia uko pamoja nawe. Na sababu utukufu wa Bwana uko pamoja nawe, maana yake ni kwamba nguvu ya Bwana iko pamoja nawe pia. Mkutano sema amina kwa Bwana. Iko pamoja nawe. Sasa ukiwa na Mungu pamoja nawe na anasema na kusikiliza, unataka nini tena? Unatafuta nini zaidi? Mimi mama, Yesu hata kukuuliza ruhusa ya kusema ushuhuda huu. Nitaenda kuzungumza nyumbani baadaye. Mama akijua nipo nyumbani, mimi nikifika simu yangu, wallet yangu natupa pale, sifichi chochote. Mama akiwa na shida yoyote, mama utamwona anainuka fasta fasta, anachukua wallet, anavuta 10,000, anaenda kutoa maelezo, kaleteni kitu fulani. Sababu najua wallet iko pale. Baba yupo na wallet yake. Hebu mkutano, mpeni Bwana utukufu mchana wa leo. Sasa bahati mbaya Huruma akiwa na nyingi sana zitakuwa labda ziko ngapi, zinakuwa nyingi kidogo wakati mwingine, lakini zinakuwa ngapi fulani. Sasa yupo Baba wa mbinguni, wallet yake haiishiwagi. Sema amen kwa Bwana. Kama Mama Joyce akizungua kidogo akiona wallet, hata aniambie. Na wakati mwingine niko mezani nasoma, namuona anakaribia, akija analenga kwenye wallet, namtazama kama simuoni. Wanaume wenzangu waseme amina pastor, na kuelewa. Kama niko na namwacha anachukua, kuna wakati anachukua mpaka zinakwisha zote. Halafu namsubiria nimuone Joyce atarudi kuchukua nini tena baada ya hapo. Lakini hata akijua zimekwisha, kuna wakati anakuja sema, Huruma, hivi unajua nani ameshachukua zote, sema anakuja sema na gesi imekwisha. Kwa sababu anajua kuna mtu wa kumsikia yuko pamoja naye. Ndugu zangu, ngoja niseme mchana wa leo, Mungu anasema ukiwa karibu naye anasikia. Wallet yake itakuwa ni ya kwako. Ukikwama unaenda kwenye wallet ya Bwana, sema naomba kidogo mahitaji, sema amina kwa Bwana. Yeye sio kama Huruma ambayo wallet inaishiwa, inapungukiwa, tunaanza kutazamana. Hapana, ya kwake ina vyote unavyovihitaji. Ndio maana furahi kukaa uweponi mwa Bwana. Wale ambao wanapita shaking za ndoa wataelewa zaidi. Hapendi kurudi nyumbani mapema, kwa sababu anajua akienda upepo sio mzuri sana. Anarudi wote wameshalala. Anakuja kama ni geti la remote, anafungua mwenyewe, na funguo za spare nazo, anajiingilia ndani polepole. Ataondoka mapema hivi hivyo na remote zake zote za milango. Atashtuka tu alishaondoka. Lakini wale ambao kuna atmosphere nzuri nyumbani wanapenda warudi nyumbani mapema. Akifika nyumbani mapema atavaa na vitu vya kinyumbani. Atakuwa kwenye sendo, atakuwa kwenye nguo za nyumbani, simple easy, nyumbani, yuko nyumbani sababu mazingira ni rafiki. Na ndio hayo mpaka wallet zinakuwa zinatenda kazi, wallet zinatembea pale. Sasa ukiwa vizuri na Bwana utatamani ukae karibu naye. Utatamani uzungumze naye. Utatamani uwe karibu naye, kwa sababu kila ukikwama una mahali pa kugeukia. Kila ukihangaika una mahali pa kupindukia. Sema amina katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana ni muhimu sana ni kaza kusema juu ya muda wako mbele za Bwana, ili Bwana aweze kusikia kile ambacho ni hitaji la maisha yako. Kwa hiyo inahitaji la kwanza, uwe karibu na Bwana, uwe na ushirika na Bwana, Na akakuwa karibu na Bwana, mna renew mahusiano yenu, mna renew ushirikiano wenu. Bwana kubariki mwanao. Mnakuwa na ushirika wa karibu, mnakuwa mnafanya renewal ya mahusiano yenu na Bwana. Ndicho nachokuombea. Kaa karibu na Bwana, fanya renewal, uisho wa ushirika wako na Bwana. Unajisikia uzuri wa kukaa karibu na Bwana. Daudi anasema neno moja nimelitaka Bwana, nalo ndio nitakalolifanya, nitakaa nyumbani mwake, nitafakari uzuri wake mchana na Bwana mhubiri pamoja nami wa Kristo. Ukiwa na haraka haraka utapoteza. Ukiwa una utulivu utapata. Kuwa karibu na Bwana, ipo faida isiyokuwa ya kawaida. Ipo baraka isiyokuwa ya kawaida. Wewe ambao umekata tamaa, wewe ambao umevunjwa moyo, umekatishwa tamaa, umepoteza passion yako ya kimungu katika maisha yako, umepoteza furaha, tumaini lako, kaa karibu na Bwana utahuishwa tena. Kaa karibu na Bwana utatiwa nguvu tena. Kaa karibu na Bwana utaona baraka. Wakristo waseme amina kwa Bwana. Jambo la pili, asema nitawasamehe dhambi yao. Nitawasamehe dhambi yao. Mungu anasamehe. Mungu anatakasa. Mungu anaosha. Ukienda mbele za baba yako uwe wazi. Sema amen kwa Bwana. Nenda uwe wazi. Mmoja wa watoto wetu ni mtoto ambaye yuko vulnerable, yuko wazi, anazungumza chochote, yani akikosea anasema nimekosea. Ana kitu anachozungumza sana. Mungu wa mbinguni anataka uwe wazi. Hiyo dhambi unaoificha kwa sababu mume wako hajui, hiyo dhambi unaoificha kwa sababu mkeo hajui, ni sawa na kufuga simba nyumbani. Siku moja atakuwa simba kweli kweli. Leo namuona ni paka, lakini ipo siku atakuwa simba. Hata kama ni dhambi ndogo, tubu. Hata kama ni dhambi mmeo hajui, mkeo hajui, tubu. Ninyi akina mama mnaochiti waume zenu, tubu. Akina baba mnaochiti wake zenu, tubu. Watoto mnaopita pita njia chafu chafu huko na mmejibanza ndani ya vichaka vya makanisa yetu, mko hapa ndani, tumewazaa tunapa kuwapelekeni, tubuni dhambi zenu. Mungu anasema nitakusamehe dhambi yako. Sio mpaka ukamatwe red handed, sio mpaka ushahidi. Roho Mtakatifu anajua umechafua. Roho Mtakatifu anajua umeharibu mahali fulani. Wewe tafuta toba, tengeneza na Bwana, weka mambo yako sawa sawa na Bwana. Haya maisha ya siri, kificho, ipo siku itakuwa ni simba, utaharibika. Usianze kusema kiongozi wangu mchungaji wa seli hajui, mchungaji wangu wa kanda hajui, mchungaji kiongozi ndio kabisa, yeye hana taarifa. Watu wengi kanisani. Yupo Mungu mbinguni anayeona maisha yako. Tubu. Hata vitu ambavyo inawezekana they are treated normal kwenye familia yenu, lakini mbele za Bwana ni uasi, ni uovu. Tubu. Dhambi inayojulikana hata isiyojulikana, tubu. Dhambi ya siri, dhambi ya hadharani, tubu. Dhambi ndogo kubwa, itubu. Nenda mbele za Bwana kama mtoto, mwana mpotevu, mwambie Bwana, nimekuja jinsi nilivyo, nataka kuanza nawe upya. Jambo la tatu na la mwisho, asema nitaiponya nchi yao. Nitaiponya nchi. Neno kuponya Kiebrania ni rof. Rof. Rofi maana yake lina maana ya prevention, yani kuzuia. Bwana anasema nitazuia mabaya. Yale manzige ningeyatuma kuja nitayazuilia mbali. Yale matauni ambayo angekuja na kuua nitayazuilia mbali. Sema amen kwa Bwana. Jirani yetu mmoja hapa neighborhood alipiga simu jana, akawa na shukuru na kusifia jinsi tunafanya kazi kubwa ya ujenzi. Akawa anasema, mchungaji, hongereni sana, yaani mnajenga kwa kasi.
Mnajenga vizuri, mnajenga kwa kasi, nashangaa mnapata wapi fedha? Nikamwambia Bwana anafanya. Nikamwambia namshukuru Mungu kwamba watu wanapojitoa kwa ajili ya Bwana, Mungu yuko anafanya mambo katika maisha yao. Ngoja niwakumbusheni, tulipita corona, sikuzika mshirika wangu hata mmoja. Ndugu walifariki, lakini mshirika wangu aliyejiungamanisha na madhabahu hakupotea hata mmoja. Nikisikia watu huko wanakufa wakiwa kanisani, mimi naogopa sana. Kama ni ugonjwa itaeleweka, kama ni nini itaeleweka, lakini kafara, Mungu wa mbinguni ni Mungu anayefanya prevention. Tauni ikija itaondoka yenyewe, nzige wakija wataondoka wenyewe, yakija magonjwa Bwana atatuponya nayo. Sema amina kwa Bwana. Is a prevention. Lakini neno rofi maana yake is repairing, repair. Repair maana yake is to mend something. Yani ni kurekebisha kitu, ni kutengeneza kitu, repairing. Bwana akisema nitawaponya nchi yao, maana yake Bwana anasema nitarepair nchi yao. Sasa nchi wakati mwingine maana yake hata familia yako ni nchi. Atarepair. Kuna vitu vyenu ambavyo vimeharibika. Nasema mchana wa leo Bwana atafanya repairing. Atakuja kutengeneza, kurekebisha, kuponya. Halafu anasema healing pia ina maana ya restoring, yani kurejesha. Ina maana ya fixing, yani kurekebisha. Ina maana ya curing, yani kutibu. Haya yote ni sehemu ya Bwana akisema nitakwenda kuponya nchi yao, yatatokea. Kama una vitu vyako haviko sawa, amini ukipata uamsho Bwana atafanya urejesho, atarekebisha. Bwana atakwenda kurekebisha. Lakini pia maana nyingine ya kwamba ataponya nchi, maana yake Mungu anasema ninakwenda kubariki nchi. Haleluya. Maana yake ni kwamba anakwenda kubariki maisha ya watu wake. Nataka nihitimishe mchana huu ya kwamba lile la kwanza kabisa na kwamba atasikia, hasa hasa ni kwa ninyi ambao mko ndani. Amen. Ya kwamba ukikaa sawa na Bwana, Bwana atakusikia. Ukitembea na Bwana, Bwana atasikia. Ukiishi vizuri na Bwana, Bwana atakusikia. Nisaidie kusema amina, mtu wa Mungu. Nazo shuhuda. Nazo shuhuda. Bwana amekuwa akinisikia. Kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona hivi bila Bwana havitawezekana. Nikiliita jina la Bwana, nikimwambia Bwana, Bwana amekuwa akivileta, akinipa. Bwana atasikia. Ni kwa ajili ya watoto wake, ni kwa ajili ya muamini. Lakini kwa habari ya nitaisamehe dhambi yao, ni ndani na ni nje. Hata unanifuata huko hujaokoka, unanifuata kwa television, unanifuata kwa njia ya mtandao, popote pale ulipo, ukitubu Yesu anakupokea. Umekwenda mbali, umepotea dhambini, umekuwa mwana mpotevu, ipo neema ya wokovu mchana wa leo. Wokovu kwa walioko ndani na wokovu kwa walioko nje. Lakini hili la tatu la baraka ni kwa kila ambaye tayari amekabidhi maisha yake kwa Yesu Kristo, ni la kwetu sote. Bwana anakwenda kufanya uponyaji hata mchana wa leo. Kama umekuja una ugonjwa wa kimwili, una hitaji la kimwili, mwamini Bwana anafanya. Uamsho unakwenda na nguvu ya kutenda miujiza. Utapokea muujiza wako mchana huu. Niombe waimbaji waanze kusogea. Utapokea baraka, unahitaji baraka ya kimungu. Chochote ambacho unamtaka Bwana akutendee, akupe, akufanyie, inawezekana. Inawezekana. Bwana atakupa. Bwana atakutendea. Nisema katika ibada ya kwanza mazee na ushuhuda huo ya kwamba sisi ambao tumeokoka, Ukitembea katika neema ya wokovu, kuna vitu ambavyo Mungu anakufungulia ambavyo usingevipata ukiwa bado kwenye vifungo fulani. Vifungo vinakuchelewesha, vifungo vinakuzuilia, vinafanya delay. Kuna delay unakutana nazo kwa sababu umefungwa mahali fulani na shetani ameshika kamba. Utakwenda, lakini baadaye atakuvuta urudi mahali pale pale. Nataka niseme mchana wa leo, Bwana akifanya uponyaji anaosema nitaiponya nchi yao, nataka nikwambie, na vifungo vinaachilia pale pale, vinatoka. Ndio maana mchana huu nataka napokwenda kufanya maombezi, tafanya katika categories mbili. Tafadhali naomba usimame sasa. Naomba usimame katika jina la Yesu Kristo. Nitaanza na kategori ya kwanza. Kategori ya kwanza ambayo nataka tuombe nao ni wale ambao katika maisha yao wanamtaka Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wanataka kutubu dhambi zao. Mwezi uliopita nadhani tulikuwa na mama Kigoma. Tukakutana na mama mmoja akasema, ulipohubiri mchungaji kwenye television kipindi kilichopita, mume wangu alimpa Yesu maisha yake. Akauliza mume wake, hivi mchungaji Nkone hawezi kuja kufungua tawi huku? Nikamwambia bado Bwana hajasema nasi. Lakini naamini kuna mtu mahali fulani unatufuata. Unataka kumpa Yesu maisha yako. Unataka uokoke leo. Unataka Bwana au Mwokozi mtawala wa maisha yako. Saa ndiyo hii, wakati ndio huu, na siku ndio hii. Na tunao wengine mko hapa ndani, umekuwa ni mwana mpotevu, umejificha ndani ya kichaka kinaitwa kanisa. Unafanya dhambi mtindo mmoja, unaishi maisha yasiyokuwa na Mungu ndani yake. Hata kama unasema amina, hata kama unasema ninasali kanisa la Kikristo, hata kama unakiri ya kwamba umeokoka, lakini unajua bado Yesu Kristo si Bwana na wala si Mwokozi wa maisha yako. Hii ndiyo saa yako ya kuyakabidhi maisha kwa Yesu Kristo. Hii ndiyo siku yako ya wokovu. Hapa ndipo mahali pa kumpa Yesu. Unayetufuata kwa television, unayetufuata kwa mtandao, popote pale ulipo, unasikia ipo sauti nasema wewe ni mwana mpotevu. Inasema hauishi maisha yanayomlingana Bwana. Unamdanganya mkeo, unamdanganya mumeo, unadanganya wazazi wako, unawadanganya viongozi wako, unadanganya wachungaji. Leo ipo sauti nasema rudi nyumbani kwa Bwana, katubu, katengeneze, fanya maisha yako kuwa sawa mbele za Bwana. Hii ndio saa yako, na hapa ndipo mahali penyewe. Yule yeyote anayesema mchungaji, nataka nimpe Yesu maisha yangu, nataka niokoke mchana wa leo, nataka niungame, nitubu. Inawezekana ikawa ni shoku kubwa, lakini acha wanadamu wapate shoku, ila ipe mbingu furaha kwa sababu ya wokovu na toba yako. Itakuwa ni heshima kuomba nawe kwa ajili ya maisha yako. Kwa yeyote ambaye upo kwa njia ya television, yeyote ambaye upo hapa ndani kwa njia ya mtandao, nasema mchungaji Huruma, niombee, nataka nimpe Yesu maisha yangu. Tafadhali inua mkono wako sasa mahali ulipo, ili niweze kukuongoza katika sala ya kumpa Yesu maisha yako, sala ya kumkabidhi Yesu maisha yako. Na Biblia inasema kuna furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayetubu kuliko wenye dhambi elfu wasiokuwa na haja ya kutubu. Wewe unasema mchungaji, leo niko tayari. Naomba sasa inua mkono wako juu nikuombee. Asante, nimeona mkono wako mwanangu, Bwana akubariki sana. Nani mwingine anasema na mimi nataka kumpa Yesu maisha yangu? Rusha mkono wako hewani haraka sana, ili Bwana awe ndiye mtawala wa maisha yako na kiongozi wa maisha yako. Nani mwingine anasema mchungaji Huruma, nataka na mimi nimpe Yesu maisha yangu? Rusha mkono wako haraka hewani ili nikuombee. Kama upo haraka, inua mkono wako, ungana na ndugu yako, ungana na ndugu yako aliyetangulia kuinua mkono wake juu. Nani mwingine anasema na mimi mchungaji? Rusha vizuri hewani mkono wako ili tupate kuomba pamoja nawe kwa ajili yako. Inua mkono wako vizuri hewani. Inua mkono wako vizuri hewani. Nani mwingine anasema na mimi mchungaji, namtaka Yesu, nataka wokovu. Kule nyuma kabisa nauona mkono mwingine. Asante sana, Mungu akubariki. Asante sana, Mungu akubariki. Nani mwingine? Kule nyuma kuna mkono mwingine. Tayari tuna mikono mingi sana. Kila aliyeinua mkono wake, pale ambao mnatufuata kwa mtandao, naomba sasa hivi kuna namba zinatembea kwenye skrini pale, Kwenye screen yako kuna namba zinapita. Unaweza hata ukapiga simu ama unaweza ukaandika ujumbe, na wahudumu wetu watakufikia mara moja wakuhudumie kwa niaba yetu. Wale ambao wameinua mikono, tafadhali sasa sogeni hapa madhabahuni ili niweze kufanya maombi haya pamoja nawe kwa ajili yako. Tembea toka hapo ulipo, njoo hapa madhabahuni ili tuweze kukuombea sala hii ya toba ya kumpa Yesu maisha yako. Hongera sana ndugu yangu, na Bwana akubariki sana. Hongereni sana vijana wangu, Bwana awabariki sana. Hongera sana binti yangu, Bwana akubariki sana. Hongera, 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 ni wengi, ni wengi. Na wale ambao mnatufuata kwa njia ya television, unaweza ukatoa signal kwenye namba hiyo unayotembea ya kwamba na mimi nataka nipe Yesu maisha yangu. Taomba watu mlioko kwenye television kule, watu mliopo kwenye mitandao, kwenye deski kule, mtatoa takwimu za wale ambao wanampa Yesu maisha yao. Hongera sana binti yangu, hongera sana ndugu yangu, hongera sana. Mpeni Bwana makofi kwa ajili ya watu hawa. Asante Yesu. Mtumishi wa Mungu, tusogee hapa tuweze kuwaombea watoto wetu vijana hawa zetu hawa sala ya toba. Haleluya. Karibu sana mwanangu. Karibu sana. Karibu sana. Usifunge mlango kama ulibaki hapo, kuna sauti nakwambia nenda mchungaji akuombea. Nenda katubu dhambi. Chomoka njoo. Chomoka njoo. Wewe unasikia kuna sauti inasema moyoni wako nenda mchungaji akuombee sala ya toba. Chomoka njoo. Yupo kijana anakuja. Njoo. Njoo, Mungu akubariki sana. Biblia inasema kuna furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayetubu. Hongera mwanangu. Bwana akubariki. Nifanye kama nafanya mnada, lakini kama kuna mtu wa mwisho kabisa anasema nataka kuokoka, chomoka njoo. Asante sana. Wa mwisho kabisa, asante sana. Chomoka ni sauti ya Mungu, ni sauti ya Roho Mtakatifu inayosema njoo, inayosema rudi nyumbani, inayosema nenda kampe Yesu maisha yako. Mwanangu, mseme sala hii baada yangu. Semeni sala hii baada. Sema kwa nguvu na usharika, tuwatie moyo kwa kusema sala hii. Sema kwa sauti, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, sistahili kabisa machoni pako. Naja kwako jinsi nilivyo, natubu dhambi zangu zote, za siri na za wazi, kubwa na ndogo, nilizozifanya mbele zako. Leo hii namwambia shetani kwa heri, mambo yake yote ya dunia kwa heri, katika jina la Yesu Kristo. Na kupokea Bwana Yesu Kristo kama Mwokozi na mtawala wa maisha yangu. Nami naamini sasa nimeokolewa, nimesamehewa dhambi zangu. Yesu ameingia na kuketi ndani ya kiti cha enzi cha moyo wangu. Asante Yesu kunisamehe dhambi. Asante Yesu kuniokoa. Kwa jina lako Yesu naomba, amen. Watumishi wa Mungu, njooni hapa mbele yao. Niombe na wazee wangu wa kanisa mje mnisaidie huduma hii, kila mmoja awe na mtu, na tutakwenda kuomba maombi ya baraka juu yako, na kama una vifungo vitakuachilia. Ninyi ambao mmetufuata kwa njia ya television na mtufuata kwa mtandao, kuna watumishi ambao watakuwa wanahusiana na wewe. Tunahitaji kupata taarifa zako ili tukusaidie katika mafundisho, ukue katika imani, ukue katika utumishi na ukue kiroho. Bwana akubariki. Mkutano tunapoomba kwa ajili ya watu hawa, hebu ungana nasi tuombe pamoja kwa ajili yao. Wazee wangu, njooni mnitie moyo kuombea watu wa Mungu hawa. Njooni mtie moyo kuombea watu hawa. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasogea kwako mchana una shukrani. Nasema asante e Bwana kwa sababu ya kila ambaye mchana wa leo anayekabidhi maisha yake kwako ili ukawe Bwana Mwokozi na mtawala wa maisha yake. Neno lako Bwana linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kwamba tazama ya kale yote yamepita, yote yamekuwa mapya. Baba, tunabatilisha utu wa kale katika jina la Yesu Kristo. Tunanena utu mpya kwa maisha ya watu hawa. Roho za vifungo vilivyosababishwa na milango ya dhambi kuwa wazi, ikaleta majini, ikaleta uchawi, Ikaleta roho chafu za kipepo, ninaiapisha mchana wa leo. Toka, mwache mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Natamka funguka mchana wa leo. Natangaza funguka mchana wa leo. Ninakufungua kutoka utosi wako mpaka kwenye wayo wa mguu wako katika jina la Yesu Kristo. Karamahandarabosika rimafora bosaya karamandereboseke. Funguka, funguka, natamka funguka. Roho za kipepo, roho za kichawi, roho za kishirikina zilizofunga maisha yako, naapisha, ninaziapisha katika jina la Yesu Kristo. Mwachilie mtu huyu sasa. Toka, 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 ondoka, ondoka, ondoka katika jina la Yesu. Karamasai, katika jina la Yesu. Mkutano sema amen kwa Bwana. Bwana makofi kwa sababu ya watu wanampa Yesu maisha yao. Haleluya, asante Baba. Wale wote ambao wamefanya sala ya toba kwa njia ya tuketi washirika, tuketi. Bwana kubariki kwa njia ya mtandao na kwa njia ya television. Baada ya sala hii, maombi ambayo tumeyafanya, kama ulikuwa na kifungo, amini kimevunjwa, amini kimeachilia, na Bwana amekuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza huo kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ushirika mzima tuseme amina kwa Bwana. Mpe Bwana makofi kwa ajili ya watu hao. Nataka kufanya maombi na maombezi, madam utanisaidia. Ninatoa, unaweza ukaurudisha baada ya muda mfupi baada ya kuchukua taarifa zao. Na mfuateni Madam Oliver pamoja na watendakazi akina Tuzie wote kule, wapo watendakazi watumishi wa Mungu, wafuateni pale watumishi wa Mungu. Saidia huyu binti yangu aungane na wenzake pale. Narudi tuje tumalize ibada. Upige Bwana makofi kwa sababu ya watu hawa. Watu wengi wamempa Yesu maisha yao. Nataka kufanya maombezi kwa dakika kama tano kwa eneo kubwa moja, eneo anasema Mungu kwa Sulemani, asema nitaponya nchi yao, nitakwenda kufanya uponyaji kwa ardhi yao. Nataka nifanye maombi kwa ajili ya neno hilo, Bwana kuleta uponyaji katika eneo lolote ambalo kuna mambo hayakuwa sawa, kuna vitu vilikuwa vimeharibika vinahitaji kutengenezwa. Na neno hilo kuponya limemaanisha pia nitakwenda kubariki. Kama una jambo ambalo linahitaji baraka ya Bwana, Bwana akamimine baraka yake mwenyewe, hii ndio saa yako. Wewe ambao unahitaji, maombi yangu yatakuwa ni mafupi. Chomoka hapo ulipokimbilia madhabahuni pa Bwana, tufanye hayo maombi na maombezi kwa ajili ya kila anahitaji, aone Bwana akifanya uponyaji na aone Bwana akifanya baraka, akifungulia baraka, akifungulia jambo la kiungu katika maisha yako. Chomoka, kimbia madhabahuni, anza kusema na Bwana, anza kuongea na Bwana. Maombi yangu ni dakika 3 tu, maombi mafupi, lakini ni maombi ambayo namwamini Bwana anakwenda kuyafanya yatimie. Kuna baraka naiona inaachilia juu ya maisha yako. Kuna uponyaji ambao Bwana anakwenda kuachilia juu yako. Anataka afanye uponyaji kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye uchumi, katika eneo lolote lile. Bwana anataka afanye ukombozi, uponyaji. Ipo baraka ya kimungu inaachiliwa juu yako. Ungana na imani ya madhabahuni pako. Zungumza na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Zungumza na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ongea na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Rakaposeke dika mafura bosaya. Intikia mafura boseke dikapafura bosaya. Ungana na imani. Nasikia kuna imani ndani ya moyo wangu mchana wa leo. Zungumza na Bwana vizuri. Kirabahanda rabo. Sijui ni mtu gani uko hapa mchana huu. Kumekuwa na roho ya kuleta hasara. Kumekuwa na pattern ya hasara.
Kuna hasara zimefuatana mfululizo kadhaa. Ni hasara ya namna gani? Lakini nasikia neno linaandikwa ndani ya moyo wangu kwa nguvu sana, ya hasara. Ni hasara kwenye biashara, sijui ni hasara katika uzao, sijui ni hasara katika kazi. Nasikia neno hasara linatamkwa sana ndani ya roho yangu. Chochote ambacho ni hasara, ni pattern, imekuwa ni kitu kinaendelea. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, natamka kwa mamlaka ya Bwana, nakemea katika jina la Yesu Kristo, naamuru katika jina la Yesu Kristo, roho ya hasara, pepo hasara, katika jina la Yesu Kristo, toka, ondoka. Popote ambapo umejipanda, popote ambapo umejichomeka, popote ambapo umejiweka, kwa jina la Yesu, katika jina la Bwana Yesu Kristo, nakemea toka, ondoka. Naamuru toka, ondoka. Nafukuza toka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu ondoka, katika jina la Yesu hama, katika jina la Yesu toka. Nakemea toka, nafukuza toka, naamuru toka, natangaza toka, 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 katika jina la Yesu ondoka. Karamandaraboseke dimafora bosaya reka pasaka. Hata unayetufuata kwa television, hata unayetufuata kwa njia hiyo ya mtandao, popote ulipo, umetembea katika roho ya hasara. Roho Bwana ameweka neno hili ndani ya moyo wangu ya kwamba msimu wa hasara unakoma, msimu wa hasara unazimishwa, msimu wa hasara unakatishwa, msimu wa hasara unanyamazishwa katika jina la Yesu. Natamka funguka, natamka majira ya faida, natamka nyakati za faida, natamka msimu wa faida, natamka juma la faida, natamka mwezi wa faida, natamka mwaka wa faida. Kwa jina la Yesu ninakuvika roho ya faida. Karamandarabosika dikamaforabosia rekapafora bosaka. Kwa jina la Yesu Kristo, aina ya vifungo na kemea toka, aina ya connection naziondoa na kudisconnect na any connection, roho yoyote uliyoungamanishwa inayochafua maisha yako na kudisconnect na kuchomoa toka huko kwa jina la Yesu Kristo, na kuchomoa toka katika jina la Yesu Kristo. Natamka funguka sasa, natamka toka huko sasa, natamka pokea mchana wa leo, natamka mpenyo katika jina la Yesu. Ramafora bosika reka pasaya randara boseke. Kwa damu ya Yesu Kristo tunatakasa maisha yako, tunatakasa kazi yako, tunatakasa biashara zako, tunatakasa maono na ndoto zako katika jina la Yesu Kristo. Popote ambapo ulikuwa umefungwa bila kujua, ulikuwa umefungwa bila taarifa, ulikuwa umefungwa bila kujua, natamka funguka, natamka funguliwa, natamka kombolewa, natamka wekwa huru katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako, pokea. Na nena mchana wa leo baraka. Bwana alimwambia Sulemani, nitaponya nchi yako, taponya nchi yenu. Natamka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Natamka baraka kwa jina la Yesu Kristo. Mambo yako yaliyokuwa hayajakaa sawa sawa yakakae sawa, yakatengenezwe, yakaponywe, yakarekebishwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea. Sema mchana huu kwa sauti ya ushindi. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo kwa imani yote ndani ya moyo wangu nakiri ya kwamba nimeponywa na mabaya yote yaliyokuwa yamepangwa na shetani. Bwana umeweka kinga Bwana umeweka ulinzi, Bwana umetengeneza, Bwana umerekebisha katika jina la Yesu Kristo. Sema mchana wa leo, Baba, napokea baraka yangu, naipokea katika jina la Yesu. Kila aina ya roho ya kupoteza, ya hasara, ya kutokufanikiwa, ninaikemea iachane nami, na iamuru ikatoke mbali nami. Kemea katika jina la Yesu. Tena kemea pamoja nami katika jina la Yesu Kristo. Mara ya tatu, kama kuna pepo alikuwa amejificha atajidhihirisha. Kama kulikuwa na any connection itakatika. Mara ya tatu, kemea pamoja nami, sema katika jina la Yesu Kristo. Kiri, sema nimepokea muujiza, baraka, uponyaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Iwe kwako kama ilivyokiri, iwe kwako kama ilivyotamkwa, iwe kwako kama ilivyonenwa, iwe kwako kama ilivyoachiliwa. Roho wa Bwana amefanya katika ulimwengu wa roho, na tayari ndivyo ilivyo. Pokea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neno la mwisho kutoka madhabahuni, Bwana amefanya katika jina la Yesu. Neno la mwisho kutoka madhabahuni, Bwana amefanya katika jina la Yesu Kristo. Neno la mwisho kutoka madhabahuni, Bwana ametenda katika jina la Yesu. Unao muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Ndivyo ambavyo imekuwa kwa utukufu wa Bwana na mkutano kwa sauti ya ushindi. Wote kama maji mengi tusemeni amena kwa Bwana. Simama. Karabosaya dikapafura. Hallelujah. Unaweza kurejea kwenye nafasi yako na muujiza uko pamoja nao. Hallelujah. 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 Wale ambao wamekuwa mnatufuata kwa njia ya mtandao, kwa njia ya television, kabla hujaondoka, kabla hujatoka hapo, huja disconnect, na kabla hatujatoka hewani, na kutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo, na kutamkia baraka kwa damu ya Yesu Kristo. Weza wa Bwana uwepo juu yako, baraka ya kiungu ikawepo juu yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza, yale ambayo Bwana amefanya ndani ya hema akutendee nawe hapo ulipo, katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Mungu Roho Mtakatifu, kwa sababu imekuwa ni baraka kumtumikia mtu kupitia television na radio, television pamoja na mitandao yetu ya jamii. Hebu visi tulioko hapa ndani tumpe Bwana makofi tukisema amen kwa Bwana. Pokea baraka. Tutaonana nawe wakati mwingine tena katika jina takatifu la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hebu simama kwa miguu yako. Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo mkutano tuseme amen kwa Bwana. Hallelujah.
Nataka niombee baraka wa mama. Leo ni Mother's Day. Nataka niombee wa mama wote ambao mko hapa baraka ya kiungu. Baba, katika jina la Yesu tunatamka baraka kwa mothers wote hapa wanaposherehekea siku yao mothers. Baba, wakauone mkono wako. Baba, tunawatamkia baraka kwamba kupitia uzao wao wakale matunda yanayotokana na uzao uliowapa, baraka uliowapa Bwana. Tunawakabidhi katika mikono yako. Chochote kibaya alichokuwa amekiandaa shetani dhidi ya maisha yao tunakibatilisha katika jina la Yesu Kristo. Tunakiamuru na kukikemea katika jina la Yesu Kristo kikapata kushindwa. Tunaweka wakfu kila mama katika ibada hii mikononi mwako. Damu ya Yesu ikapate kuwepo juu ya kila mama. Damu ya Yesu ikapate kuwa pamoja na kila mama, hata wale wakina mama ambao afya zao zimeanza kuyumba baada ya kupata uzao, wakati wakipata ujauzito, wakati wakipata watoto, afya zao zikaanza kuathirika. Tunaomba Bwana warejeshee baraka ya afya njema. Wape Bwana furaha ya uzao katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Tunawakabidhi kwako tukinena baraka yako juu ya maisha yao katika hii Mother's Day ya mwaka huu, kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa pamoja tusemeni amen kwa Bwana. Shangilie Bwana katika jina la Yesu. Happy Mother's Day kwa wamama wote. Bwana awabariki. Bwana awatunze kina mama, na Bwana akawe pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa baraka kuwatumikia na nena mubarikiwe katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.